Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kitabu chake Allah tabaraka wa ta'ala na mafundisho yake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Wadhalika huwa alkhairu, na hiyo ndiyo khair ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuitia ndani yake. Yaqulu Allahu jalla jalaluhu, walitakun minkum ummatun yad'una ila alkhair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza ndani ya Qur'ani ya kwamba wapatikaniwe watu kati ya nyinyi Waislamu ambao kwamba wanalingania kwenye khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyekuwa ni mfasiri wa Qur'ani mkubwa, akasema alkhairu huwa alkhairu, khairi anayokusudia Allah subhanahu wa ta'ala ittiba'i alquran wa sunnati, ni Waislamu wawe tayari kuifuata Qur'ani na sunna yangu. Kwa hiyo tunahusiana katika khair. Maudhui yetu ya leo tunaenda kuzungumzia amru sala, jambo zima la kusali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, alisema kumwambia Bilal radhiyallahu anhu, arihna bisalati ya Bilal, tupe furaha, tufurahishe, tupe amani katika sala ewe Bilal. Qalahu an-nabiy sallallahu.
Muislamu anadai kwamba ameboeka, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yeye akiboeka, idha hazamahu idha hammahu al-amr, majambo yakimsonga, harwala ila sala, anakimbilia kwenye kusali kuondoa mawazo hayo, anakimbilia kwenye ibada ya kusali kuondoa msongo wa mawazo. Walmaqsudu min qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, na makusudio ya Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia Bilal arihna bisalatin ya Bilal, kusudio lake ay as-sala, tupe furaha ndani ya sala, swala iadhiniwe, swala ikimiwe, Mtume alayhi salatu wassalam asimame aswalishe ama asali ili apate amani ya nafsi yake. Fasalatu makanu liraha, kwa hivyo swala tunapata kuona kwamba ni sehemu ya furaha. Swala ni sehemu ya furaha, lirahati alqalbi, ni sehemu ya furaha ya nyoyo. Walkhuruj min zakharufi dunya, na kuifanya nyoyo itoke kwenye mawazo na matatizo ya dunia. Wa taalluqu bil akhirah, na kisha moyo huo ufungamane na akhira. Kwa hiyo Muislamu anajitoa kwenye stress na msongo wa mawazo na uchumi mgumu anapoingia kwenye sala. Akishakuwa amesema Allahu akbar, anasahau kwamba kumbe uchumi ni mgumu, anasahau kwamba kumbe haya maisha yamekuwa hatari, anasahau kwamba mimi nadaiwa kodi ya nyumba. Yote haya yanafutika kwenye kifua chake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu wakati huo huwa moyo wake umeshikamana na akhira. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii ya Mtume alipomwambia Bilal arihna bisalat ya Bilal, ya'muru an-nabiy Bilalan biraf'i al-adhan wa iqamati as-salah, anamwamrisha Bilal ya kwamba sasa paza sauti yako kwa muadhin, toa sauti yako kwa adhan na swala isimame, kwa sababu anataka Mtume apate kipindi ambacho moyo wake utapumzika na sumbuko la ulimwengu. Litakuna sababan lirahati qalbi nabii, anamwambia Bilal adhini na ukimu sala, kwa sababu ikishaingia nyakati ya sala Mtume alayhi salatu wassalam moyo wake utapata furaha. Waman ma'ahu min sahaba, na wale aliokuwa pamoja nao kati ya masahaba. Fafiha rahatun min ta'bi dunya, ndani yake kuna furaha kutokamana na matatizo na mashakili ya dunia. Wastirahatun an mashaghiliha, kisha unatulizana unapumzika kutokamana na shughuli za ulimwengu. Wa i'tai alqalbi sakina, kisha unapatia moyo utulivu wa tumanina na amani fil wuqufi, kwa sababu ya kusimama ndani ya sala. Muislamu akishakuja kusali dhuhur, akishakuja kuswali salatu aljumaa, akishakuja kuitekeleza salatu al-asri, amepata wakati wa mapumziko. Na hili lipo wazi kwa wale Waislamu. Wakati tulikuwa tukifanya kazi marikiti pale, ikifika wakati wa sala tunafurahi kwa sababu najua nitaingia msikitini nitachelewa, na swala kisha natulia kidogo, bosi hawezi kufuata huko, moyo unapumzika na presha za kusimama kutoka asubuhi saa 2 mpaka mchana. Unafurahia wakati huo, unajua atakafanya nini huku mwindi haingii, ngoja kantoe. Sawa sawa na yule aliyeingia ndani ya ardhi al-muqaddasa al-Haramain. Ukishaingia ndani ya msikiti wa Maka hautolewi na mtu wala ufukuzwi, hata kama una jarima unasubiriwa utoke nje ya msikiti. Kwa hiyo tunapata kwamba Muislamu anapokuja kuitekeleza sala anapatia moyo wake furaha, anaondoa matatizo na msongo wa mawazo, anafuta stress za uchumi, anasahau kwamba mimi sina chumvi nyumbani kabisa. Na kama ilikuwa ni stress inamuuma kichwa, akishaingia kuswali kichwa kinatulizana kabisa, wala hajui kwamba kumbe kuna kula na kuna kuishi. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Ndani ya Qur'an anatubainishia umuhimu na ubora wa sala. Anatuambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na wale ambao kwamba wameamini, wale watu ambao kwamba wamepata sifa ya imani. Kisha Allah anasema watatmainu qulubuhum, na nyoyo zao zinapata utulivu na amani, bidhikrillahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhikru huwa sala, dhikri ya kwanza ni kusali, wa dhikru huwa alquranu, na dhikri ya pili ni Qur'ani. Kwa hiyo inapokuja kalima ya dhikri ndani ya Qur'ani inaashiria sala au inaashiria Qur'ani. Kwa hiyo walioamini wanapata utulivu kwenye dhikri ya sala, walioamini wanapata utulivu kwenye dhikri ya Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Tukiangalia min adhkari sabahi wal masaa, katika zile dua za asubuhi na jioni, utapata kwenye kitabu kidogo Hisnul Muslim kuna aya pale kwenye Suratul Imran, aya za mwisho. Ukizisoma zile aya zinakuambia nini? Hizi aya ukizisoma hizi zinakuonyesha kwamba hii dunia ni bure kabisa, zinakuonyesha kwamba hawa makafiri ni bure kabisa. Hata kama hauna kitu mfukoni, ukishasoma adhkari hii, aya hizi, tayari moyo unatulia. Mwenyezi Mungu anasema wala yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Unapata miongoni mwa aya hizo Mwenyezi Mungu anasema wale isikuzuge, wale isikutatize kutangatanga kwa waliokufuru kwenye miji. Mara unasikia huyu bwana kashaenda New York, mara kaabiri ndege amesharudi South Africa, mara ashatoka bwana amerudi Uingereza, mara bwana kashatoka ameenda kwa Prince Muhammad bin Salman kumuona, mara amegeuka ameenda East Africa, mara unashangaa pesa wanazitoa wapi hizi? Allah anasema isikutatize. Aya hizi unasoma asubuhi, ikiwa tafsiri ya Qur'an unaifahamu, moyo wako unatulia. Kumbe makafiri hata kama watatangatanga na ulimwengu, atakuwa na private jet, atakuwa na nini na nini, Allah anakuambia sikutatize hiyo. Mataun qalil, Allah anakuambia kumbe ni starehe chache wanazopitia. Thumma ma'wahum jahannam, baada ya hayo hawa wanashukia kwenye mashukio ya jahannam. Hawa Muislamu, umesoma hizi aya alfajiri hivi, dunia inakutatiza? Umezifahamu vizuri aya hizi ambazo ni miongoni mwa dhikrullah, ni miongoni mwa utajo wa Allah tabaraka wa taala, na ni katika dua za asubuhi kabisa. Unapata ujumbe huu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hawasikuchanganye makafiri, ukaona wanatesa kwenye dunia, ukaona wanasherehekea maisha yao, mbona hawa jamaa makafiri na wananeemeka. Mwenyezi Mungu akwambia usikutatize. Mataun qalilun, hicho wanachopitia ni starehe kidogo sana. Thumma ma'awahum jahannam, kisha kufa hawa mashukio yao ni jahannam. Moyo watulia, utulia, moyo unatulia wa mu'min, anafahamu hata kama sina kitu sasa hivi kuna gari inatembea nchi kavu, inaingia kwenye maji, na akishapata jamu pia anaruka. Unashangaa bilioni ngapi hii bwana? Kuna gari haina steering, haina. Wewe unaiambia tu nipeleke Lungalunga, inajua Lungalunga kilomita fulani itatumia mafuta kiasi fulani, inajua wapi kuna gari nikwepe wapi, kila kitu. Wewe unagusa tu, unaambia nataka Lungalunga, kisha unakaa hapo utalala, ikifika Lungalunga inasimama. Ukiona hii roho inakutoka bwana. Sie tumeachwa nyuma, sie tumeachwa nyuma kimaendeleo. Wamama wako ndani wameachwa nyuma kimaendeleo, wenzi wao wana ABCD. Unashangaa ni kwa sababu tumeitupa dhikrullah, tumetupa jambo zima la sala, tumetupa jambo zima la Qur'an. Kumbe hii kuswali ndio inatuliza vifua, inatuliza nyoyo na babaiko la dunia. Mtume anamwambia Bilal, arihna bisalati ya Bilal, tupe furaha kwa kuswali ya Bilal.
Anasema ameachwa nyuma kimaendeleo. Kauli hii haikuwepo kwa masahaba Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio Mtume akasema, unapotaka kuikaa hii dunia vizuri, fandhur ila man asfala min, mtazame yule aliyoko chini yako kabisa, usimwangalie aliyoko juu yako, mtazame aliyoko chini, mtazame yule ambaye kwamba hadhi yake wewe umemshinda. Juzi ikiwa nimeabiri pikipiki na kakaangu, tunapata jamaa wawili wameshikilia matresi zao. Ile matresi atoka hapo ya bure uchukui, kwanza haina nguo, alafu zimeisha, kila mmoja na kipande chake kafunga funga, ameshikilia mkononi kwa barabara. Subhanallah, akanikumbusha ustadhi, angalia, wallahi hata kama una kitu mzee, angalia walioko chini yako. Kaambia kweli, Mtume amesema kweli, hata kama sina pesa ya kuponda kile ni mikali imezidi. Kwa Muislamu ili afute tetesi za nafsi, babaiko la maisha, angalia walioko chini yako. Ikiwa wewe unalia uchumi mgumu, lakini na nyumba yako haulipi rent, kuna mwenzako uchumi ni mgumu na anadaiwa rent, kapigiwa simu mpaka kaizima, weka simu off. Anaingia ndani ya nyumba saa 5 usiku, hiyo mwenye nyumba kashalala, na anatoka saa 10 za usiku, sio kwamba anaenda pale, anakimbia mwenye nyumba. Na wewe uko kwako haulipi rent. Tunapata utulivu wapi wa nafsi? Katika kuswali, katika kuswali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, na wale ambao kwamba wameamini na nyoyo zao zikatulizana katika utaji wa Allah tabaraka wa taala, zikapata amani. Qad dhakara nabiyun fi mawadhi'in kathira, ameshataja Mtume katika sehemu nyingi kabisa. Wabayana anna salata sabilu farhatihi, na akabainisha ya kwamba sala ndiyo njia ya furaha yake, ndio sehemu ya utulizano wake, ndio sehemu ya kuondoa msongo wa mawazo. Kinyume na sisi watu wa siku hizi, Waislamu wa zama hizi, bwana, nina mawazo bwana, stress zimenizunguka bwana, nitafanya nini bwana? Acha nishuke baharini nikatulize bongo bwana. Lakini Mtume kumbe bongo lake linatulia na akili yake inapoa na kifua chake na baridi kabisa anapokuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sehemu ya waumini kutuliza stress zao. Hiyo ndio sehemu ya waumini kufuta mawazo ya ulimwengu na stress zake. Wa tariqati saadatihi, na akabainisha kwamba sala ndiyo njia ya mafanikio yake. Wa huwa wa jamiu almuslimin, yeye Mtume pamoja na Waislamu wote njia yao ni hiyo. Akishaona mia hapa matatizo yamenizunguka, anarudi ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Masahaba kanu yasaluna Allah hatta milhan, masahaba wa Mtume walikuwa wakimwomba Mungu mpaka chumvi. Akishakosa chumvi, chukua udhu wake, anakimbia msikitini, anasali sala zake, ya Allah, sina chumvi. Hawa ni masahaba nani? Wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wangapi washamwambia Allah sina chumvi hapa? Wangapi washamwambia Allah kwenye sala zao, shamaliza kainua mikono, ya Rabb, e Mola wangu, mie ninakosa hata sukari wakia bwana. Kuna sukari ile ndogo ya robo ile naikosa hii. Urzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi, e Mola wangu niruzuku mimi riziki iliyokuwa nzuri iliyobarikiwa ndani yake. Daqat alayya al-ardu bima rahabat, Mola wangu hii dunia imenibana pamoja na upana wake, pamoja kwamba ilitawanda zito hili pana kabisa, lakini kwangu limenibana hili, sina njia tena ya kutokea hapa. Wallahi haifiki jioni unapata unachokitaka. Yote haya yako ndani ya ibada ya sala. Kwa hiyo sala, Mtume akabainisha ya kwamba hii sala sabilu farhatihi, ni njia ya Mtume kupata furaha, wa tariqatu saadatihi, na ni njia ya kupata Tulizo ya macho yangu ni katika swala. Mtume ananukuu haya, warahatu fi salat takunu liman istash'ara adhamatiha, na raha, furaha iliyopo ndani ya sala inapatikaniwa kwa yule mtu ambaye kwamba atahisi uzito wa swala, yule atakayehisi utukufu wa ibada ya sala, huyo ndiye atakayepata furaha ya swala. Sisi tujiulize, swala zetu zina uzito kwenye maisha yetu? Swala zetu zina uzito kwenye maisha yetu? Tujiulize hizi swala zetu sisi tunapokuwa busy na sehemu ya kazi, tunaweza kuacha kazi kwa sababu ya kusali? Mwaka 2012 nikiwa nafundisha Ganjoni Integrated Alfarisi, lakini kila Ijumaa lazima tuvuke tuje tuwe hutuba Likoni, alafu turudi tena. Mwenye jengo hili na shule yetu tuambia, ustadhi, kwani misikiti huku Mombasa hakuna mpaka mrudi Likoni? Tukamwambia sisi kule tuna misikiti na hutuba, tuna hutuba kila wiki sisi. Kila mmoja hapa na msikiti wake, lazima tuende zetu. Akasema hapana, hakuna watu huko mpaka nyinyi. Kaambia sikiza, kaa na shule yako mimi basi. Kwa ajili ya nini? Ya hutuba peke yake ambayo hautarajii hata shilingi yako mfukoni. Unakuja kwa tiketi yako, unarudi kwa tiketi yako, na unaacha kazi kwa sababu unazuiwa kwenye kuswali, unazuiwa na hutuba. Naweza sema mimi naswali Ibrahim hapa, Masjid Ibrahim msikiti mzuri sana, au acha niende Luwatoni msikiti mzuri sana, au acha niende msikiti wowote nisali Ijumaa na yaishi. Lakini namwambia bwana, kaa na shule yako hii, si acha tukatoa hutuba ya bure. Unaweza kuacha kazi yako sababu ya swala? Tufanya nini bwana, kazi ya watu hii bwana, nitaswali baadaye zote hizi. Muislamu anaswali alasiri, anaswali adhuhuri pamoja kwa sababu alikuwa kazini. Haruhusiwi kutoka, wala kazini hakuruhusiwi kuswali. Sio bwana, sawa imezidi, lakini tunaweza swali hapa chini ya mti sote, au hapa sebuleni hapa, sisi Waislamu tuungane tuswali hapa nje ya jengo. Hatuwezi, la, hawezi. Khawafu, wanaogopa swala zima la riziki na maisha. Lakini tuangalie Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha ya kwamba Waislamu wote wanapata tulizano la dunia wanapokuwa wao wanamsujudia Allah haki ya kumsujudia. Kwa hiyo hii sala ili ilete furaha, ilete amani kwenye maisha yetu, liman istash'ara adhamataha, ni kwa yule atakayehisi uzito na utukufu wa swala. Hauoni tatizo kuacha kazi yako sababu ya kuswali, sababu ile swala imejaa ndani ya moyo, ile swala imekubali pahali pake, kwa hiyo lolote litokee, hamna shida. Khashian fiha wa qalbuhu mu'allaqun biha, yule anayetaka kupata furaha ni lazima swala yake iwe ananyenyekea ndani yake na iwe moyo wake umefungamana na ibada hiyo. As-salatu a'zamu arkani al-Islam, sala ni nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Baada shahadataini, baada ya shahada mbili. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakat, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fid din. Sura Tauba aya 11. Na ikiwa watatubia, manhum, kina nani hao? Na ikiwa watatubia, kuna watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na kama hao watatubia, ay tabu an shirki, wataacha shirki, wataacha ukafiri, waseme la ilaha illa Allah, hukumu ya kwanza. Waltazamu ahkam alislami, kisha washikamane na hukumu za Uislamu hao washirikina. Fa in tabu, na kama watatubia, wataacha shirki yao, wataacha ukafiri wao, na washikamane na hukumu zote za Uislamu. Wa atau zakata wa aqamu salata wa atau zakata, na kisha baada ya hapo wakasimamisha.
Tujiulize sisi masalafi sisi, na hii aya tuko wapi? Washirikina wakiacha shirki, makafiri wakiacha ukafiri, wakatamka shahada tu an la ilaha illa Allah, na wakasimamisha swala, wakatoa zaka kwa wale wenye uwezo na utajiri, hao washirikina baada ya kusilimu kwao, Allah asema hao ni ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Ndugu zenu kwenye nini? Kwenye dini. Kwa kinachotakiwa kwetu sisi, tuache shirki, tuepuke ukafiri, tusimamishe ibada ya sala, na kama tunacho cha kutoa tutoe. Tayari sie Allah anasema tuko ndugu, sie ni mandugu. Lakini sisi mandugu sisi, ni ukweli udugu huu Allah anazungumzia upo? Huu udugu upo? Ndugu yako anasali huyu, akiwa na 20 yake anakuwa kwa sababu hana nyingi, ametamka shahada, bado anasema huyu si katika sisi, huyu huyu simsikilize huyu. Amusibatun adhima amadha, huu unakuwa ni msiba mzito ama ni nini? Mwenyezi Mungu katika Sura Tauba aya hii ya 11 anatuonyesha uzito wa shahada, uzito wa swala, uzito wa kutoa zaka. Ikishapatikaniwa haya tayari nyie ni mandugu. Sasa unapokuwa unajiita wewe ni Ansari, wewe ni Sufi, wewe ni Salafi, wewe sijui ni Ikhwani, wewe sijui ni nani, mimi shekhe wangu ni fulani, si msikiti wetu kwa hivi. Hizi ni propaganda za ujinga za Kiyahudi alizozitia kwenye safu ya Uislamu. Zote hizi ni kasumba za Kiyahudi, ni matatizo na mashakili ya Mayahudi waliokuja kuusoma Uislamu kisha wakapatia mezani Uislamu ili wapate kuzivunja safu za Uislamu, wapate kuondoa nuru na nguvu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anachokitaka kwetu ni Uislamu peke yake. Ikishapatikaniwa Uislamu, ikipatikaniwa swala, ikipatikaniwa zaka, Allah anasema nyie ni ndugu kwenye dini, ni mandugu kwenye dini. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan, ya kwamba mtu mmoja alikuja akasema, lamma qasama Rasulullahi al-ghanaima, pale wakati Mtume alipogawanya ngawira, alipogawanya mali za vita, Mtume akakusanya pamoja na masahaba, akaanza kuwagawanyia masahaba zake. Bwana mmoja akasema, ittaqillah, ewe Mtume, muogope Mungu, muogope Allah. Faqala wailak, Mtume akamwambia, we ole wako, mimi ni mcha Mungu mimi. Awalastu ahaqa ahli al-ard an yattaqi Allah, kwani mimi sio mwenye mtu wa kwanza bora mwenye kumcha Mungu kwenye dunia hii? Unaniambia nimche Allah? We, mimi ndio mtu wa kwanza duniani kote kumcha Mungu. Faqala Khalid akasema bin Walid radhiyallahu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ala adriba unuqa, hebu nipe ruhusa kata kichwa hiki. Huyu ni Khawarij. Khalid bin Walid hapa amekuwa Khawarij. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, ala adriba unuqahu, hebu nipe idhini tu nifyeke hii kichwa hii. Kwa nini? Kwa sababu anamwambia mtume mche Mungu. Hebu tumsikize mtume anasema nini kumwambia Khalid. Qala, mtume akasema, la, hapana, usikate kichwa, usimkate bwana kichwa. La'allahu an yakuna yusalli, huenda anaswali huyu. Tunauona ubora wa swala, tunaona uzito wa watu kusujudia Allah tabaraka wa taala. Usimkate kichwa pamoja na ushenzi wake huyu, anasali huenda huyu. Leo sisi hatukaswali vipi kama salafi si Muislamu?
Vaa kanzu yako fupi, eka ndevu zako, kaa na zikta yako nzuri, wewe swali sala zote. Kama hutajiita salafi, hatukuhesabu. Wako watu sampuli, hatumhesabu. Yaani kwenye hesabu ya Uislamu haupo. Lakini mwangalieni Mtume anamwambia nini? Khalid, ya Khalid, la, usimkate kichwa. La'allahu an yakuna yusalli, huyu bwana huenda aliswali huko nyuma, ama anaswali huyu, maadamu huenda anaswali, sio hata Mtume hana hakika kama anaswali. La'alla, yani huenda huyu anaswali, huenda anaswali huyu, kwa hivyo hana haki ya kufanya nini? As-salatu ayuha al-ikhwan, ayuha al-ikhwa, makanatuha adhima, sehemu ya sala cheo chake ni kikubwa mno. Ikiwa sisi leo tunaipuzilia mbali swala, tunaichezea swala, kichwa cha huyu bwana kinatulia juu ya shingo yake kwa sababu ya heshima ya swala, kwa sababu ya heshima ya swala, kwa sababu ya uzito wa swala. Mtume anamwambia Khalid, usimkate kichwa, la'allahu, huenda huyu bwana, huenda huyu bwana an yakuna yusalli, huenda anaswali huyu, usimkate kichwa. Leo sisi tumeishi ardhi hii, mtu anatoka salatu al-isha msikitini anapigwa risasi nje ya msikiti. Tuliyaona, tuliyasikia. Mtu anatoka msikitini salatu al-fajr anamiminiwa risasi mlangoni, salatu al-fajr. Tuliyasikia, tuliyaona. Na anayesababisha hayo ni mtu anayeswali, ni mtu anayeswali ndiye anafanya hivyo, anamuua anayeswali. Sasa leo tunautazama utukufu wa swala. Mtume anamwambia Bilal, arihna bisalati ya Bilal, tupe furaha, tupe amani, safisha stress kwenye vifua vyetu kwenye swala. Ikiadhiniwa, ikikimiwa, tukipanga safu za kuswali, nyoyo zetu zinatulia, tunapata roho zinapoa lile joto la dunia. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba wake na Waislamu wote watakiwa wa namna hiyo, ya kwamba swala zetu iwe ni sababu ya sisi kuondokewa na ugumu wa uchumi, kuondokewa na stress za ulimwengu, kuondokewa na matatizo ya kimaisha. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.